Praise the name of Jesus. Asanteni. So, ningetaka tuweze kufungua neno lake, Biblia zetu in the book of Mark chapter number 10. In the book of Mark chapter number 10. Na uweze kwenda mstari wa ngapi? Mstari wa 46. That in the book of Mark chapter number 10 can go to verse number 46. Ukifika hapo useme amina, utanitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Are you there? Amen. Kitabu cha Marko ama Marko 10 na mstari wa 46. Allow me to read the word of God. Then they came to Jericho as Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. 47. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Many rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called to the blind man, "Cheer up, on your feet. He is calling you." Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. 51. "What do you want me to do for you?" Jesus asked him. The blind man said, "Rabbi, I want to see." "Go," said Jesus, "your faith has healed you." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. May the Lord bless the reading of his word. Bwana akabariki usomi wa neno lake na tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kwa dakika kidogo zimebaki niweze kunena na wewe ama tuneneane sisi siku ya leo. Praise the name of Jesus. On a message nimeipatia kichwa ya kwamba I will not be silenced. I will not be silenced. Praise the name of Jesus. Nilipokuwa na angalia andiko hili la huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Bartimaeus, son of Timaeus. Praise the name of Jesus. Na ukiona kwamba Biblia inaposisitiza ya kwamba alikuwa anaitwa Bartimaeus mwana wa Timaya, nikataka kujua kwamba kwa nini ilikuwa very specific about this man being son of Timaeus. Praise the name of Jesus. Na in Greek Timaeus inamaanisha ya kwamba a son of honor. Praise the name of Jesus. Mwana wa heshima. Na nikajiuliza ya kwamba if he was a son of honor, kwa maana katika makabila ya Israeli watu walikuwa wanajitambulisha katika njia ya kizazi chao. Praise the name of Jesus. Mimi naweza kusema ya kwamba mimi naitwa Mureithi wa Migwe, na Migwe alikuwa hivi, alikuwa ni mwana wa fulani. So Timaeus alikuwa ni Bartimaeus, son of Timaeus. Praise the name of Jesus. Na Timaeus yamaanisha ya kwamba ni mwana wa heshima. Praise the name of Jesus. But when you look at the message that we have read today, where is the honor of Bartimaeus, the blind man, begging on the roadside? Praise the name of Jesus. It was a picture for him. Praise the name of Jesus. Hata kama alikuwa anaitwa mwana wa heshima, kulikuwa hakuna heshima kwa mtu huyu wa Mungu. Praise the name of Jesus. Na wakati huyu Yesu anapita mji wa Yeriko pamoja na wanafunzi wake na umati wa watu unawafuata. Haleluya. Na wakati Yesu anapita, wakati Bartimayo anasikia kwamba ni Yesu anapita, wanamwambia kwamba nyamaza, Yesu anapita. Praise the name of Jesus. Naye akajua kwamba my Bwana Yesu sana. Lakini upande ule mwingine watu walikuwa wanamnyamazisha. Haleluya! Na wanamwambia kwamba nyamaza, kwa maana Yesu anapita, wewe tutakutolea mapeni unayohitaji, lakini wacha Yesu apite. Haleluya! Akajua ya kwamba Bartimayo, mimi nilikuwa mwana wa heshima, sitakubali tena kukaa katika kando ya barabara nikiomba watu. A time has come for me to receive my miracle of seeing again. Praise the name of Jesus. Na alipokuwa anahamasishwa, Biblia inasema ya kwamba he shouted the more. Haleluya! Kwa maana yeye alielewa ni mambo gani alikuwa anapitia. Alielewa kuhurumiwa na kutupiwa mashilingi na watu. Haleluya! Na akasema ya kwamba a day has come because the Savior, the one who performs miracle, is around where I am. I'll shout the top of my voice ya kwamba akanisikia na akanibadilishie maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa naangalia ujumbe huu nikasema ya kwamba a time has come, the people of God must not agree to be silenced by the enemy. Hallelujah. The oppressor want the people of God to keep quiet na wakose kuinua sauti yao kwa Mungu wakasikizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo wapendwa, anatuambia kwamba tusikubali kwa the strategy of the enemy to silence us in our days. Hallelujah. We know that the Savior is allowed. God is allowed us today. Ya kwamba ako tayari kuleta jibu la ombi letu. Bwana Yesu asifiwe. The enemy strategy is to silence you. Hallelujah. Pharaoh was there to silence the Israel in Egypt. Bwana Yesu sana. Anasema ya kwamba hamtaenda kumtumikia Mungu wenu, lakini kaeni hapa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. But a time must come, we must know who we are. Na tuinue sauti yetu tuambie Bwana, we will not remain in this condition forever. Ni kwa maana Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu. Praise the name of Jesus. Bartimayo anaponyamazwa na watu, anaambia kwamba remain to your faith. Agree ya kwamba wewe ni mtu wa kusaidiwa. Wewe ni mtu ukaa katika kando ya barabara ukingojea mapeni na mabaki ya mashilingi yale yanabaki kwa mifuko yao. Akasema hapana, I will no longer beg anymore. As long as I'm aware the master is alive, I will shout, I will call on him on at the top of my voice, and my miracle will happen. Praise the name of Jesus. Many other times, brethren, the enemy has conditioned us to our faith. Na akasema ya kwamba mnyamaze kwa maana hali yenu ni hiyo. Haleluya! Ya kwamba nyinyi watu wa kusaidiwa, nyinyi watu wa kuhurumiwa kila wakati. Lakini siku ya leo wapendwa, tutainuka na tuinue sauti zetu, tuambie Bwana, enough is enough. Tumehurumiwa ya kutosha. Wakati wetu wa kupokea kwa Mungu ndio huu. Haleluya! Bwana Yesu sana. Bartimaeus akajua ya kwamba if this moment pass by and the Savior is gone, muujiza wangu utapatikana kwa haraka. Akaitana Yesu mwana wa Daudi, akapaza sauti yake na akainua juu zaidi, Yesu akasikia. Bwana Yesu sana. Na siku ya leo wapendwa, kwa ujumbe ule, the same people walikuwa wanamwambia keep quiet, the master is scared, the master is passing by. Wakamwambia kwamba cheer up, he is calling on you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tumekataa to agree to the strategy of the enemy to silence the people of God, ya kwamba watu wa Mungu wakae katika hali ya kufinyika, hali ya kulemewa na mambo. Wakati umefika wapendwa, tuelewe ya kwamba the Savior is alive. The one who is able to change our destiny is together with us. We will raise our voice. We are going to shout at the top of our voice. Na kuambia Bwana, wakati ndio huu, tutembelee siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu sana. Tumegandamizwa kwa muda mrefu na tumefinyiliwa kwa muda mrefu na magonjwa na umaskini na kung'ang'ana katika maisha yetu, lakini siku ya leo wapendwa, the Savior is alive. Haleluya! Na ako tayari kutusikiza, lakini tusikubali watu watuambia kwa nyamaza, wacha Mwokozi apite. Haleluya. Tutakuwa na wale wakasema ya kwamba usinipite Mwokozi.
Ya kwamba unapotembelea wengine zitakubaki bure. Na siku ya leo wapendwa, wacha tukubali tuseme ya kwamba we are going for our master, the one who is the keeper of promises, the one who is able to change our life, the one who is able to do great miracles. He is around us. Hallelujah. Lakini the strategy of the enemy is to silence us. Hallelujah. Kusema wewe sio wale wanaobarikiwa, ninyi wale ambao ni wa kusaidiwa tu. Lakini siku ya leo wapendwa, lazima tupaze sauti zetu juu na tuite our Savior, tumwambie kwamba enough is enough. We have been in this condition for a long time. Lazima maisha yetu yabadilike, lakini lazima Mwokozi Yesu aweze kutendea jambo, ni kwa maana mwaminifu. Praise the name of Jesus. Lakini watu ni watu, si ni kweli? Watawanyamazisha, watawaambia kwamba nyinyi sio wale wanabarikiwa, nyinyi sio wale wa kufanya Mwokozi alipokuwa amepita ageuke aseme nani yule ananiita, ni Bartimayo yule haoni. Haleluya! Watamwambia kwamba wapendwa, the enemy ametuweka kwa kona, tumefinyika kwa muda mrefu, but a time has come, lazima every yoke to be broken, na watu wa Mungu waende katika hatima yao, kama Mungu ako tayari kutufanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. I will not be silenced. Hallelujah. Because the enemy strategy is to silence you and me. Tukae katika hiyo maisha ya kuhurumiwa. Na sisi leo wapendwa, tukazidi kuinua sauti zetu juu na kuamini Mungu anayesema ya kwamba yeye anaweka maagano kwa vizazi elfu na maelfu. Hallelujah. Ambaye anasema ya kwamba he is a promise keeper, ni Mungu wa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I can see times of Daniel. Ukisoma Daniel chapter 3 and 6 all the way to 6. Nebuchadnezzar strategy ilikuwa ni ya kunyamazia Danieli, si ni kweli? Na akasema ya kwamba hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ule mfano aliokuwa amesimamisha. Na Danieli kwa sababu ya kupenda Mungu wake angefungua dirisha lake na kuangalia mji wa Yerusalemu na akawa mara tatu kwa siku. Haleluya! Hata ingawa Nebukadnezar ametoa amri ya kwamba no one else anafaa kuabudiwa, alisimama katika nafasi yake na akasema ya kwamba my God, I will remain faithful, I will remain in a place of prayer, sitaondolewa katika nafasi yangu. Danieli akaenda kumuita Mungu mara tatu kwa siku, ingawa sheria imewekwa. Bwana Yesu sana. The enemy plan and strategy is to silence the people of God. And today, brethren, enough is enough. We are rising again. Tunainuka wapendwa, tunasema katika nafasi yetu na tuite Mungu ambaye ako na suluhu ya maisha yetu. Haleluya! Wakati wanadamu wanapita hawakuwa na suluhu kwa Bartimayo. Suluhisho ile walikuwa nayo ni kumrushia mapeni na kumhurumia na kumwambia wewe kaa kando ya barabara, endelea katika hiyo hali, tungojee siku ya kesho, tulikupatia jana na kesho pia tutakupatia. Haleluya! Lakini Bartimayo akasema ya kwamba I am Bartimaeus, son of Timaeus, which means a son of honor. And where is my honor on the roadside? Praise the name of Jesus. Mchana wa leo wapendwa, hatutakubali kwenye mashindano ya shetani. Praise the name of Jesus. Hallelujah. When the enemy cannot destroy you, he tries to silence you, stop your testimony, stop your pride, and stop you from witnessing what God has done. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo hatakubali kuingia kwenye mtego wa adui wa kunyamazisha watu wa Mungu. Tutainuka katika uwezo wetu, tutainuka katika na ile kitu Mungu ametubariki nayo. Hata ingawa Bartimaeus hakuwa na uwezo wa kuona, hakuwa amefungwa mdomo. Hallelujah. He was able to raise his voice to the master na aitisha msaada na baraka na uponyaji wake ukaweza kumfikia. Praise the name of Jesus. The enemy may have taken all that what belongs to us, our finances, but we have voice today. We can raise our voice to our God. We can call on him in the place of prayer, and he can hear and answer us. Hallelujah. Hata wakisema ya kwamba ninyi na jamii yenu, unapojiangalia wewe ni nani wa kubarikiwa, na kwani unapoangalia kwenyu hakuna mtu amepita kiwango leo fulani, lakini mchana wa leo wapendwa, sisi ni wale ambao we are barrier breaker because we have God Matambara, lakini akaelewa ya kwamba my season for visitation has come. The master is alive. He is able to change my life forever. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa nyamaza, Mwokozi Yesu anapita. Na anamwambia wewe nyamaza, tutakupatia pesa. Wacha kwanza tufuatane na Yesu. Na hata labda wengine katika ule msafara walikuwa wamemrushia mashilingi, si ni kweli? Lakini wanamfuata Yesu. Lakini akasema ya kwamba I myself Bartimaeus, I know what I want from the master. And he called on Jesus. Na Yesu akasikia, and when Jesus heard, the attention drew to Bartimaeus. Alipokuwa, unajua naona kama Yesu alikuwa amepita, ama ni Bartimaeus amekaa hapa. Yesu alikuwa amepita na watu wanamfuata tu, watu wanamfuata tu. Akasikia sauti kutoka nyuma, Jesus son of David. Akageuka akasema, nani yule ananiita? Akamwambia, wewe cheer up, the master is calling you. The same people who were shutting him down wanamwambia Mwokozi anakuita. Haleluya! Wapendwa, watu wanaweza kutunyamazisha na hawana suluhu letu. Haleluya! Wacha tukasimame katika nafasi yetu. Na najua ni Bartimayo akapata ufunuo, akajua ya kwamba ile muujiza imengojea kwa muda mrefu utafanyika leo. The man was in revelation. Akajua ya kwamba mwisho wa kushua mapeni na masiko barabara unafika mwisho, kwa maana yule ambaye anaweza yote nitalitia jina lake na tapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuhurumia, watakunyamazisha, lakini hawana suluhu. Haleluya! Wacha tukainue sauti zetu kwa Mungu ambaye ako na suluhisho letu. Haleluya! Nebukadneza akatafuta strategy kwa kuweka Mungu ambaye was an idol to be worshipped wakati wake Danieli, lakini Danieli akaenda kwa nyumba lake la juu, akafungua dirisha kama kawaida yake, akasema ya kwamba even if the king Nebuchadnezzar amesema ya kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila Mungu wake, akafungua dirisha na akaelekea mji wa Yerusalemu, akaabudu Mungu, akaomba mara tatu kwa siku, na Bwana akasikia ombi lake. Praise the name of Jesus. Siku ya leo wapendwa, the enemy wants to remove us from the place of prayer. Hallelujah. And from the place where we are able to call on God na anasikia maombi yetu, ya kwamba tukanyamazishwe, nasema ya kwamba we have agreed to our faith. Hallelujah. Bwana asifiwe. The Bible says that our God, he is not a respecter of any man. Anainua maskini kutoka kwenye mavumbi, anawaketisha na watu wa heshima. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, hatutakubali kunyamazishwa na kudharauliwa, ingawa tuko na Mungu aliye mkuu upande wetu. Haleluya. Nasema ya kwamba your God is big as you take him. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa huo mtego wa adui. The enemy strategy is to silence you. Praise the name of Jesus. Number two, why we must refuse to be silenced. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Psalm 34 verse 1, the Bible says ya kwamba I will bless the Lord at all times. Hallelujah. Kwa maana gani? Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema kwetu. Hallelujah. Bwana Yesu sana. Kwa nini hatuna masikio? Tunajua ya kwamba na tumeshuhudia, we have been witnesses ya kwamba Mungu anaweza kubariki na kuinua watu wake. Hallelujah. Na Mungu amekuwa tu mwema kwetu, kwa hivyo hatutakubali kunyamazishwa siku ya leo. Hallelujah. Tumeona akibariki, tumeona akiponya, tumeona akitendea wengine. Kwa hivyo Mungu huyu ni Mungu wa kuaminika. Hallelujah. Men can be lied, but God will remain faithful and true. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Revelation 12 and verses number 11. Maybe you can just, tunaweza kutazama huo mstari kidogo. In Revelation 12 verses number 2, verse number 11. I wonder if you are there, you can read for us. Revelation 12:11.
Ufunuo 12:11 inasema, nao wakamshinda.
Yes. Nao wakamshinda. Nani walishinda? The enemy. Si ni kweli? Haha.
Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Kwa damu mwana kondoo na kwa neno, hebu weka hapo, underline that word, and the word of their testimony. Hallelujah. Praise the name of Jesus. That is the reason why tunakataa kunyamazishwa na adui. Hallelujah. Ya kwamba anataka tunyamazishe, tukatae kushuhudia makuu yake Mungu. Hallelujah. Daudi akasema ya kwamba I'll bless the Lord at all time. Hallelujah. Ni kwa maana gani? He had tasted and seen that the Lord is good. Hallelujah. Na sisi na wale wapendwa, tumeonja na tumeona wema wa Mungu wetu. Hallelujah. Na tumwamini kwa maana anaweza mambo yote. Na sisi leo wapendwa, tutaendelea kushuhudia makuu yake Mungu. Tutaenda kushinda adui kupitia ushuhuda wa vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, the testimony is our weapon of victory. Hallelujah. Unaposhuhudia makuu ya Mungu, twamweka chini, twamweka adui chini. Hallelujah. Na siku ya leo wapendwa, hatutakubali kunyamazishwa. Because silence equals defeat. Kama Bartimaeus amimagine ya kwamba Yesu wakati alipita na akaambiwa na watu nyamaza, Yesu anapita na anyamaze. Hallelujah. The man could have remained a blind man to this day. Hallelujah. Bwana Yesu sana. Lakini akasema ya kwamba he was able to discern the season of his visitation. Hallelujah. Na akajua ya kwamba sitakubali Yesu aondoke mji wa Yeriko na nibaki kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe majira na nyakati wakati Mungu anakuja kututembelea, na tusikubali ya kwamba katika majira yale we miss the season. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know many of the times the people of God miss their season and times of God visitation? Kwa maana Mungu amepita kwako na haujadiscern. Na maana ya kwamba even though Bartimaeus alikuwa kipofu, mambo maybe ile akina ya kiroho ilikuwa juu sana. Na sijui kwa nini juu ya kwamba hapana, akiambiwa nyamaza, anainua sauti zaidi. He must be a man of revelation. Na akajua ya kwamba my season has come. Hallelujah. What men have not been able to do, Yesu atakwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akainua sauti yake kwa Yesu. Yesu akasikia na akageuka akaenda kwa Bartimaeus. Akafanya vile alifanya, na anaambia kwamba kwa sababu ya imani yako pokea kuona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Siku ya leo tumekataa to be silenced by the enemy. Praise the name of Jesus. In the book of Joshua 6:20, we all know the story of the walls of Jericho. Si ni kweli? And the Bible says ya kwamba Jericho was tightly shut. No one was going in, neither out. Si kweli? Lakini Mungu akapatia watu wake strategy. The strategy of shouting. Na anaambia kwamba mtazunguka mji wa Yeriko, lakini hamtapigana. Haleluya! Wanaanza kuzunguka wakishout. Haleluya! Wakipiga kelele. And the Bible says that kwa sababu ya the noise and the shouting, the walls come crumbling down. Haleluya! Na siku ya leo wapendwa, adui kama angewanyamazisha na wazunguke mji wa Yeriko kwa kimya mara saba, nothing would have happened. Hallelujah. But because of the shouting and calling on God of Israel, kuta zikaanguka zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo ukiona sisi hapa twaimba hatujielewi, ukiona kwamba twaluka kama watu ambao wameshikwa na kichaa, tuache, kwa maana tunajua ni nini tunahitaji kutoka kwa Mwokozi wetu Yesu. Watu hawangeelewa kwa nini jamaa huyu anasumbua Yesu. Yeye was a man of honor na alikuwa anafuatwa na watu wengi. Haleluya. Na wanasema kwamba Bwana huyu jamaa kipofu anasumbua. Bwana Yesu asifiwe. But Bartimaeus refused to be silenced. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Nilikuwa naona ya kwamba whenever we keep silent, we give room to fear. Si ni kweli? Hallelujah. Si watu anaangalia kama Watu 100 ama 200 wakiambia mtu mmoja, si nyamaza wewe, na wewe unapiga kelele sana. Jamaa angeshindwa tu, hii inasema ya kwamba basi nimenyamaza. Wacha Yesu apite pole pole na nyinyi mfuate tu. Lakini jamaa alikataa. He never gave room to silence. Bwana Yesu sana. Na akasema sitakubali kunyamazishwa, kwa maana when I keep silent, the enemy have his way. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kupatia adui nafasi ya uoga ndani ya maisha yetu. Praise the name of Jesus. We'll speak the word of God. We'll build our faith through the word of God. Praise the name of Jesus. The Bible says that hatujapewa roho wa uoga, lakini tumepewa roho wa ujasiri, roho wa kushinda. Hallelujah. But the enemy want to silence us. Mtu anashindwa kuomba kwa sababu ya vile mambo yamemsukuma. Hata kama mambo yamekuja, tunaweza kuinua vinywa vyetu and be firm in the place of prayer. We tarry there. We do it three times like that. Hata wakisema ya kwamba na yule jamaa anasemanga anakuheshimu, anakudharau mfalme. Jamaa anafungua dirisha mara tatu asubuhi, aliomba asubuhi, tulimwona akiomba saa 2 asubuhi, wakamwona akiomba saa 6, wakapeleka ujumbe kwa mfalme. It was a way to silence the people of God. Praise the name of Jesus. And this day, brethren, lazima tukubali na tuwe katika ule ufunuo kujua ya kwamba who has the final say? It is our God. Many can say ya kwamba our faith is like this, but what does God say about us? Anaona ya kwamba we are more than conquerors in Christ Jesus. Hallelujah. Anaona ya kwamba that we are people who are peculiar, people who are so special before God. Hallelujah. Lakini watu wanatudharau. Bwana Yesu asifiwe. Refuse to be silenced by the enemy. Bwana Yesu asifiwe sana. How to refuse silence? Number one, lift your voice in praise. Hallelujah. Bwana Yesu sana. When Paul and Silas waliposhikwa na wakawa kwenye gereza, waliinua tu sifa kwa Mungu wao. Hallelujah. And the rest, you know what happened. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Kwa maana sifa ziligeuza the environment of the prison. Hallelujah. And God came down powerfully and the prison doors opened by themselves. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Number two, speak the word of God boldly. Hallelujah. Declare the word. Challenge God by his word. Mwambie ya kwamba as the Bible says ya kwamba hakuna neno kutoka kwenye kinywa chako Bwana litakurejelea bure, lazima utatimiza. It is God by his word. Hallelujah. Ulisema ya kwamba utanibariki na unifanye baraka. You are challenging God by his word and speaking it boldly. The enemy will never have his way to silence you. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Wakati shetani anataka kunyamazisha mtu wa Mungu ni kuiba neno ndani yake ya kwamba hana nguvu. Praise the name of Jesus. The Bible says ya kwamba the word of God is a double-edged sword. Si ni kweli? Ya kwamba tukilinena lakata na zaidi zote mbili. Na siku ya leo wapendwa, tutanena neno la Mungu kwa ujasiri kwa sababu ni neno lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, testify of Christ. The book of Revelation 12:11 tumesoma, Biblia inasema ya kwamba and they overcame by the blood and the testimony of their mouth. Hallelujah. We shall testify about this God. We shall talk how faithful this God is. Hallelujah. We shall declare his word. Nasema ya kwamba huyu ni Mungu mwaminifu na Mungu anayeweza kufanya makuu. Bwana Yesu asifiwe. Number 4 point. Stand on God's promises. Hallelujah. Ni kwa maana Mungu wetu ni mweka ahadi. Ni Mungu anayeweka maagano. Ni Mungu mwaminifu, anasema ya kwamba akisema atabariki, atabariki. Akisema ameinua mtu, anainua. Hallelujah. Kwa hivyo ni Mungu ya kwamba tunaweza kusimama katika ahadi ya neno lake. Na tuseme ya kwamba kama aliandika neno hili kwetu, tuamini ya kwamba he is faithful, he is able to do what he has spoken. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tutasimama katika ahadi zake Mungu. When the enemy say be quiet, declare It is written in the word of God that I am healed. I am more than a conqueror. I'm blessed to be a blessing. Hallelujah. Na unapotamka maneno yale, the kingdom of darkness will not silence. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the strategy of the enemy is to silence the people of God. Ya kama tukiingia hapa kanisani, hatuna hata uwezo wa kuinua sauti zetu kumsifu Bwana kwa sababu ya mambo tunayopitia, changamoto na mambo maishani. Praise the name of Jesus. But today we are rising again. We are lifting up our voices in praise. We are lifting up our voices in the place of prayer. We are standing firmly on the promises of God. Kwa maana aliyeahidi si mwanadamu ya kwamba anaweza akaghairi. He is a faithful God to us. We'll call on his name. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ya mwisho tukimaliza. The blessings of refusing to be silenced. Number one, victory in the battle. The walls of Jericho fell after shout of faith. Hallelujah. Unaweza jiuliza ya kwamba kwani kwa kushangilia na kupiga kelele, what was in it? Tunajua wewe ukiwa mtu unaelewa, wewe elewa tu kama mwanadamu ya kwamba ukipiga kelele unaweza badilisha nini? Hallelujah. Lakini kwa ile kelele na ile mzunguko wa kelele around Jericho, God was in it. Hallelujah. Na atmosphere around Jericho ikakubaliana ya kwamba na Mungu wa wana wa Israeli ako pamoja na watu wake, na kuta ambazo zilikuwa zilikuwa kwamba haziwezi anguka zikaangushwa na kelele. Bwana Yesu asifiwe. There are battles in this life. You don't want to fight so much. Only raise a praise song to the Lord. Be found in the place of prayer. Stand on the promises of God. He is faithful, the one who promised. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, number 2 point. And refusing to be silenced. When Paul and Silas raised praise at midnight, hallelujah. In the book of Acts 16, you can write it down, maybe you can read it at your own free time. 16, 25, 26. Katikati ya usiku wa manane, watu wa Mungu na watumishi wake wakainua sifa katika gereza. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When they raised praise katika jela, deliverance and breakthrough came for the people of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo wapendwa, ukombozi wetu utapatikana when we know our season and time. Hallelujah. Na tuseme ya kwamba hatutakubali kunyamaziwa sana na watu wa Mungu. They can judge us by our background, where we came from. Na waangalie our lineage, waone ya kwamba we are the least qualified to be blessed. Hallelujah. Na waseme katika uzao wa baba yao hakuna aliyeendesha gari zaidi ya baiskeli. Na waseme ya kwamba naye pia kila zaidi ataendesha tuktuk. Hallelujah. Lakini siku ya leo wapendwa, we have a bigger God, the one who is able to do exceedingly above all that you can ever expect from him. Bwana Yesu sana. We are a generation that knows how to call on God. We are rising and standing firmly on the promises of God. What does God say about us? What I know is wisdom. What does God say about us today? Praise the name of Jesus. Maybe labda ulilelewa na single mother, ya kwamba hauna hata hujui uwezo kwamba ni nini, lakini haijazuia Mungu kufanya ile kitu angetaka kufanya na wewe. Hallelujah. Kwa maana God is not a respecter of any man. Anainua watu kutoka kwenye mavumbi, anawaketisha na wafalme. Hallelujah. That is the God we are talking about today. He is faithful. He is the lifter of men. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekataa siku ya leo kunyamazishwa na adui. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu sana. When Paul raised praise katikati ya usiku, the jailer wokovu ulipatikana mahali pale. So kumbuka kwamba the jailer's family wokovu ulipatikana nini? Kwa sababu ya mtu mmoja kuinua sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. When we refuse to be silenced, God's glory is revealed. When we speak, heaven backs our words. Hallelujah. Bwana Yesu sana. Unapoinua, unapofungua kinywa chako na kunena maneno ya imani, mbingu ya kupea backing. Praise the name of Jesus. Of what you need to be done. Praise the name of Jesus. As we come to the close of this sermon today, a call to action. Do not let fear or intimidation or circumstances silence your praise or prayer or what you do to serve the Lord. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na imagine ya kwamba kama wale watu wangenyamazia huyu jamaa anaitwa Bartimaeus. Na wamwambia kwamba wewe nyamaza. Praise the name of Jesus. Na wamwambia kwamba do you know these people ninapoangalia they were intimidators. Si ni kweli? Wewe jamaa, wewe tumekupatia miaka yote. Kelele nini saa hii asubuhi Yesu unapita hapa? Hallelujah. Yaani they could intimidate kwa sababu ya kwamba maisha ya Bartimaeus ilikuwa kwao. Kwa maana kama angemrusha hiyo mapeni, jamaa angealaja. Si ni kweli? Kwa sababu ya hiyo intimidation, they wanted to silence this man. Lakini Bartimaeus in revelation, wakati alisikia kwamba na uweza lao, it is Jesus, son of David. Akajua ya kwamba msaada wangu niliokuwa na ungojea na uhitaji umefika wakati. He raised his voice the more and called him on the Savior Jesus. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu alisema, open your mouth, declare God's word, even in the face of opposition. When things are not working, rise in faith. Hallelujah. Inua kwa imani. Hata wakati watu wanaona kwamba kwani jamani kama haelewi vile yeye yako. Hajui ya kwamba yeye mambo yamemgeuka. Arise in faith. Declare the word of God boldly in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wapendwa, wengi wetu tumekubali our fate because the enemy has silenced us. Na kutuambia kwamba nyinyi hamkae katika hiyo hali, kwa maana nyinyi mnafaa kukua hii. But today, in the name of Jesus, we refuse kunyamazishwa na shetani. Twainuka kwa nguvu na mamlaka ya Kristo. Twasimama kwa ahadi yake Mungu ya kwamba aliyeahidi ni mwaminifu. Today we are making a bold decision not to be silenced today. Praise the name of Jesus. We can rise on our feet this afternoon. Na waambie Bwana ya kwamba kwa mambo ambayo nilipitia, kwa mambo ambayo napitia, either it is your family, either it is your workplace, kama ni mambo umejaribu hii na ile ingine na hakuna kitu inawezekana. Ambia Bwana ya kwamba ninasimama katika ahadi ya neno lako. Ulisema ya kwamba utanibariki Yesu. Ulisema ya kwamba utainua maisha yangu. Just raise your voice this afternoon. Ambia Bwana ya kwamba umekataa kunyamazishwa na adui. Ambia Bwana ya kwamba nimekuja kuitisha nafasi yangu in the name of Jesus. Ambia Bwana ya kwamba utainua sauti yako, utalitia jina la Bwana ndiposa ukapata msaada, kwa maana Mungu wetu anaweza. Somebody pray this afternoon. Ambia Bwana jambo siku ya leo. Mwambie ya kwamba I refuse to be silenced by the enemy. I'm going to rise up and declare and call on Jesus. Ya ambaye ya kwamba anaweza kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Ita Bwana kwa sababu ya jamii yako. Ita Bwana kwa sababu ya biashara yako. Ita Bwana kwa sababu ya watoto wako siku ya leo. Ni kwa maana adui hatapata nafasi yake. In the mighty name of Jesus, we are rising again in faith. Oh God. Baba, inua imani yetu siku ya leo. Tunakataa, tunakataa, tunakataa kunyamazishwa na adui. Tunakataa kunyamazishwa na adui. Tumekataa kuhurumiwa kama Bartimayo siku ya leo. Our Father and our God, we are rising again in faith in the name of Jesus. Twainuka kwa imani. Nataka siku ya leo, I will not be Jesus. Baba, naomba ya kwamba inua watu wa Mungu, inua watu wako Bwana kwa imani, wakaelewe na wakajue majira ya kutembelewa kwao Bwana. Na siku ya leo, my Savior, we refuse today in the mighty name of Jesus. Shetani akachukua nafasi ya kuadamisha watu wa Mungu. Oh my Savior and my God, siwe ni Mungu wa huruma nyingi Bwana, kama ulimhurumia Bartimaeus, my Savior, kwa sababu ya kuinua sauti yake. Baba, naomba ya kwamba mchana wa leo ukasikie sauti yetu, ukasikie sauti yetu Bwana, ya kama Mungu wangu ukaleta ukombozi, ukaleta uponyaji Bwana katika maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo, my Father, atangaza ya kwamba sisi ni wale waliobarikiwa na Mungu. Oh my God, you are faithful, our Father, to your word. God Almighty, you are faithful to your word, my Father. We declare today to the enemy, it is written by the word of God that we are blessed of the Lord. It is written that we are more than conquerors in the mighty name of Jesus. We declare and declare that we are victorious in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we declare and declare that we are blessed to be blessed in the name of Jesus. Oh my God. Remember us because our God, you are faithful. In the mighty name of Jesus. Our Father, in the name of Jesus. Bwana, tuko mbele zako mchana wa leo Mfalme. Tumekataa kunyamazishwa na adui Bwana katika maisha yetu. Tumekataa Bwana. Twainuka katika uweza, nguvu, mamlaka ya Kristo. Tangaza ya kwamba lazima mambo yabadilike katika maisha yetu. We are going to call on the name of Jesus, the one who is able to help us today, the one who is able to change the destiny, our destiny, our Father, the one who is the lifter of men, our Father. Baba, naomba ya kwamba ukaondolee watu hawa aibu Bwana. Mahali Bwana waliaibika siku ya leo, my Savior. Baba, naomba kwamba wakapate heshima, ni kwa maana wewe ni Mungu. Mahali Bwana watu wa Mungu waling'ang'ana sana, may there be a breakthrough in the name of Jesus. Mahali Bwana Mungu wangu amegandamizwa na magonjwa, may there be healing in the name of Jesus. Baba, naomba ya kwamba ukainue kizazi cha watu wa Mungu, watu wa imani, watu watapatia adui nafasi ya kuwa ni mashisha Mungu wetu. Mashindania Mungu wetu ni kwa maana uko na uwezo, Bwana uko na nguvu. Today our Father, we surrender our faith to thee, Lord. Ni kwa maana wewe peke yako unaweza kutusaidia kuwa msaada wetu Bwana, kuwa msaada wetu mchana wa leo. Ni kwa maana wewe ni Mungu wetu, ni kwa Yesu tunaweza kuomba na kushukuru. Tunaweza kupatia Mungu wetu makofi mazuri. Siku ya leo, kataa kunyamazishwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bartimaeus was there, he was a blind man. Lakini alikataa kukaa katika ile hali. Na kwa sababu ya kuita Yesu na kuita sauti yake, akapata msaada. Sifa na bariki sana. You may have a blessed seat in the name of Jesus. Bwana abariki sana kwa sababu ya neno hilo. Ningetaka tuweze kutoa michango yetu kwa sababu ya kusupport our youth ministry, kwa sababu ya.